But monolisation, eh?
Tunaongea kuhusu monolisation, which you did not go through and I'm taking you through.
Unakumbuka ukiingia Niliingia through monolisation.
What happened?
Ukiingia hivi shule, ile shule nilikuwa, ukiingia hivi first thing umebeba nini? Box na mattress na shopping. Form 4 watatu wanakuja, mmoja anaenda na box huko, mwingine shopping huko, mwingine mattress. Unaambia fuata what is important to you. Kama ni kulala unafuata mattress, kama ni chakula unafuata shopping. Hakuna mtu alikuwa anafuata box sababu ilikuwa na vitabu. So ilikuwa tu between shopping na mattress.
Lakini wangapi hapa wameshaipitia monolisation?
Mimi nakumbuka kila kitu ilibebwa, hata si kuona penye malazi ilienda, box na besheni na kadhalika. But I was quite lucky that usiku nilichukuliwa tu nikaletwa mahali wakaniambia form 1 lala hapa, na hapo ndo niliona kulikuwa na box yangu na mattress. Lakini besheni na vitu zingine sikuziona.
Mi venye nilienda sikuwa na chochote. Niliambia mzazi asininunulie kitu.
Ulijua atachukua.
Pengine Watachukua. Okay, mattress tulikuwa tunapewa. Nikamwambia nipatie bed sheet tu peke yake, hata blanketi asinipatie kwanza. Nikaenda hivyo nikifikiria kutakuwa kuzuri. He, nikaletewa kiatu, nikaambiwa nipige simu nyumbani waniletee kila kitu.
Sasa hiyo kiatu inanuka mpaka unatoa machozi tu hivi peke yako.
Hata kuweka tu mapua.
Na ukapiga simu.
Utafanyaje? Lazima uongee, bure utapigwa.
Hata ukiweka viatu zako unapata zimekatiwa, na hata mahali penye unatumia kulala unapata wamemwaga hata maji.
Ukiosha longi ukianika, wanaenda na ile mzee ya form 4 yenye imemaliza 4 years, wanaweka pale, wanaenda na yako mpya.
Wanakugeuzia.
Sasa
Wakati niliingianga nilikutana kaa shati yangu imechukuliwa ikatumbukishwa kwa maji na ni asubuhi na nastahili kwenda kwa darasa. Saa ndio niliambiwa kaa nataka kupatiwa shati ingine niendee maji baketi mbili. Sawa jamaa wanipee shati ingine. Saa wakati niliendea nikakuja nikapatiwa ya mwenzangu, alafu nikaenda kwa darasa.
Sikuenda boarding sasa si I was like Ah, siku experience.
Hauku experience.
Kitu ilinisaidia sana, unajua wale wasee wale wa Seko na Primo tulikuwa tukicheza nao. Unajua hiyo chuo nilisoma haiko mbali na kule nilisomeanga primary. Sasa walikuwa wanakuja na timu yao ya Seko, wanakuja kucheza na si Primo. Sasa unajua tulikuwanga tunasumbua kiball, sasa wanatujua. Sasa si kwenda huko tulikuwa already tuko mabeje, so mimi si kusumbuliwa.
A form 1 can be molested, and if the administration is not very keen, it cannot notice that. As in, you need to get to know that ukipeleka mtoto huko, we have homosexuals in that school.
Okay.
Anabembeleza mtoto na mkate kila siku, and that's a hidden form of monolisation. Na usiku anaenda kulala kwa kitanda ya mtoto.
What causes monolisation?
Ni wale watu wanga tu na kiburi, watu hivi hivi tu.
Watu hivi hivi tu.
Mtu anafikiria nikifanya hivi si nitakuwa nimetesa huyo mtu, hivyo tu. Ni ile kufikiria ya mtu.
Alafu kuna ile shuleni during the appointment of student leaders. Wanachukua mtu student leader mpaka anakuwa na powers kushinda hata za mwalimu. Akitembea kwa hiyo shule unafikiria huyo ni mwalimu, cause wenzake mpaka classmates wake wanamkimbia kama mtoto. Unaona? Hata mwingine pia anashangaa nikipewa hii kiti, he imagines the power, and that way you find them going overboard.
Miriam, these are my high school memories. JBTV.
Yes.
Yes.
Let me see this.
Niaje?
Mono. Mono maze, cheza na disrespect.
Excuse me, Mr. Form 4.
Hey, hivyo.
Kwataka nirudishie sweta yangu.
Acha ufala, acha ufala buda. Na kugesa tena experience alafu unadai yako mbichi na nuka hapa ka Kenya uniform ndo nalilia. Ha, naona una kipara. Unataka kunishow nini?
Follically challenge.
Una ma challenge, una ma challenge. Do hivi. Unaona unani?
Kenya, Kenyatta, Kenyatta, Kenyatta.
Unani buda? Sijui na alikuwa anamnyoaga huyu jamaa. Unachikia design amenyoa?
Eh.
Ai, ni nice. Do hivi. Mseti mohawk. Kuwaga mfast, kuwaga mfast. Ufanyaga bayo?
Eh.
Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa buda. Do hivi. Hebu ndunge x-ray uniambie nini nilikula jana. Ah, buda nini eh? Cheki. Cheki, cheki, cheki. Kwa mshape. Imagine Obako eh. Unamcheki?
Eh, mcheki.
Obako unamcheki?
Eh.
Ako kwa boda boda. Mcheki, mcheki poa maze. Unamcheki?
Namuona.
Alafu maze anadunda.
Chaga ujinga. Ona zetu na enjoy buda. Hata unaweza ride boda boda. Hiyo baridi imekaa vibaya this man. Hebu akakaa jiko. Ongeza makaa buda. Saa imba ile imbo ya moto.
Leo kuna moto, fire. Fire moto.
JB, is that what you are doing in high school?
Yeah. Yes.
Eh?
And you see the benefits.
What benefits?
Sasa hiyo
You are a makanga and a hawker now. Are those the benefits of monolizing? Eh?
Ni mtoto wa Mungu umemonolize hivyo. Kwanza kwa matatu.
Tuendelee na mada hii. Consequences za monolisation ni gani haswa?
Nilifanya nikachanuka na mimi pia. Ile uoga nilikuwa nayo
Na vile ulikuwa form 4 pia ulihanda watu wa form 1.
Sikufanya hivyo.
Mimi nikitoka primary, I was a very rude guy. And it happened that I traveled some kilometers to a high school. In fact, many people thought that I'll be fired immediately I get there. But the monolisation I met, it made me somehow human. As in, is when I realized that there are guys who can also fight. Yeah? And so I assumed the lowest profile. And it assisted me a lot.
Kwa hivyo ulikuwa cut down to size.
I was cut down to size and I became human from there. Immediately I was out of Form 1. I became human and I was ready to defend any Form 1 who was being molested.
So wewe badala kwa handle ulikuwa una defend?
I defended.
Do you think monolisation ina happen currently kwa mashule?
Bado ina happen.
Iko.
Juu kuna kazini yangu mwingine amekufa last year juu ya hiyo monolisation. Akiwa shule, ilikuwa ya day, lakini sijui walianza na kama wameenda kuosha sahani, walikuwa wamekula lunch, wameenda kuosha sahani. Mwenzake akamwanza tu kidogo. Alimgonga na sahani, sijui ilimchapa nini, alimchapa hapa, akaanguka chini na alikufa hapo hapo.
Unajua hii monolisation.
Na kuna any action ilikuwa taken?
Hiyo nini ilifunikwa tu, wakaongea na wazazi. Huyu mtoto alizikwa last year, alikuwa form 3.
Unajua hii mambo ya monolisation sometimes huletwa na madawa ya kulevya. Kama nakumbuka kuna mwenzangu alikuwa ananiambia walikuwa shuleni alafu wakajaribu hii kutest bangi kidogo. Then mmoja wao baada ya kufuta hiyo bangi akaenda akashika form 1. Akaanza kugonga na chuma huku nyuma ya kichwa eti aone form 1 afungue aone kwa kichwa form 1 wana reason namna gani. Unaona?
Lakini kama basi inafanyika sasa shuleni, wewe kama mzazi unaogopa kupeleka mtoto wako shule kwa sababu unaogopa akuwe monolized ama unaona tu ni sawa?
Siwezi nikaogopa. Itabidi tu nimpeleke catch up tu na wengine. Juu still ukisema umpeleki atasoma vipi? Kuna venye anaweza soma.
Kwa hivyo aende ajikaze.
Ajikaze tu avumilie.
Mimi siogopi, but
Juu ni inakuwa within a term. Sasa akishazoeana na wao inaisha hivyo.
Na sasa uta prefer aende boarding school ama day school?
Kwa hivyo
Unampenda sana.
Mimi
Boarding ama day?
Boarding tu.
Na nini what will you do kumtayarisha at least kwa what inamngoja ahead?
Namwelezea ukienda boarding inakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa aende akijua. Unaona? Sasa hapo at least atakuwa na courage, hatakuwa na woga sana. Juu ukiwa mwoga nao wanakulalia.
Lazima aende na yeye apitie, ajue venye life inaendelea, cause ukimwacha tena aende labda day school atakaa hivyo tu. Unajua venye watu wa day school sometimes wanakuwa kanakaa utoto hivi.
Na walimu wanafaa kufanya nini at least?
Ama administration ya shule.
Wanafaa kufanya nini kuhusu hii issue ya monolisation?
The only thing is that they should be ready to instill discipline. Once you start misbehaving, you'll be fired from the school. Urudi nyumbani kwa wazazi wako. Alafu kukuwe na condition you don't join any other school. Such that parents wakuwe na jukumu la kuambia watoto wao, when you go to school, you are going there for your life. Aenda ajisomee, amalize, arudi. Ajue akikuwa expel, hataingia kwa shule ingine.
Walimu unajua wanafundisha mchana na watoto wanaingia dormitory kwenda kulala. So mtu akijua umemshtua mchana, ukimwambia oh sijui nini nini na amepewa already punishment na mwalimu, unajua ukiingia kwa dormitory uko na shida. Kwa hivyo mtu huwa ananyamaza. Walimu siwezi kuwalaumu.
Hata to blame mwalimu namna gani? A high school teacher does not babysit students. He's not there to babysit them.
Hata mzazi.
He's there to teach them. Mzazi aambie mtoto wake this is what is good and this is what is bad. If you tamper with your future, it is over.
Monolisation ina benefits zake. For example, ukikuja ati shule vitu zako zinachukuliwa na three different people, inakusaidia In decision making. Ujue what is important. Ukipatiwa kiatu upige simu, ina enhance communication skills. Unajua? So tusiseme tu ati oh ni mbaya, iko na benefits zake.
Na kuambia kuchota basi nini, kuchota darkness na ja, hiyo inakusaidiaje?
Inaonyesha that you should run away from the darkness and come to the light. Yeah.
But anyway, when all is said and done, monolisation si nzuri. It's
Si mbaya sana na.
Ai, JB, unasikia watu wanakufa na wanasema si mbaya sana, si mzuri.
Ai.
Sasa si ndio kuna zile benefits na nini?
Sasa tunajua kuna ile ushenzi na ungwana.
Ngwana.
So monolisation ni kuna kitu kama hiyo.
Okay, iko hapa tu katikati. Ndio.
I disagree. Anyway, ni sawa, hiyo ni maoni ya JB na maoni ya watu kwa matatu, sote tumesema. Asante sana for joining us. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB
Find us on Facebook at Matatu Sema Kitu and
and on Twitter, Matatu Kenya.
yes. Tell us what you think about the show, what topics you'd like us to discuss.
Yes.
Ndio JB.
How are you monolized?
Yes.
Yeah. And how will you monolize the others?
How
No, see, we need to know both sides of the coin.
Hapana. Hiyo ni inciting. Goodbye for now. God bless you. Stop inciting people.